Huku idadi ya wagonjwa wa COVID-19 ikiendelea kuongezeka, wale wanaougua magonjwa tofauti wanahofia maisha yao. Nayoma Sampao alitembelea familia moja yenye wagonjwa wawili na hii hapa taarifa yake.
Ni katika mtaa wa Mukuru kwa Reuben inapoishi familia ya John Muli. John anatueleza jinsi ajali ya barabarani mwaka wa 2018 ilibadilisha maisha yake kiasi kwamba hawezi tena kujifanyia chochote.
Wakati niliumia, kila kitu yangu ikarudi chini, kwa sababu sasa mapato ikawa iko chini. Yeye hakuna venye anaweza fanya. Sasa hata ikawa kukula hapa kwa nyumba ikakuwa ni shida pia.
Mkewe alipata uvimbe katika ubongo, hali ambayo imemlazimisha kukaa kitandani kwa miaka 3 sasa.
Lakini Kenyatta wakaniambia waadmit watu, sasa hiyo watu wanashughulika huko ni wao corona sasa.
Anadai hajaweza kupata tiba kwa mkewe katika hospitali za umma ambapo gharama ya matibabu ni nafuu kiasi kwa kuwa makini imeelekezwa katika vita dhidi ya korona. Familia hii sasa imesalia kuwategemea majirani kuwafanyia kazi za nyumbani kutokana na hali hii ambayo imekuwa donda sugu kwao.
Tunatokelezea tu mmoja mmoja tukiwasaidia kila siku.
Imembidi binti yao wa darasa la 5 kumtunza kitinda mimba wao.
Mimi ndio naoshanga brother yangu, nachota maji na naenda soko.
Masi anahofia uchochole na dhiki inayoiandama familia yake itamzuia kuwafikia ndoto yake maishani.
Mimi naogopa naweza kosa kumalizia shule juu wazazi wangu ni wagonjwa na sitaweza kuwa daktari.
Hali hii imemfanya John na mkewe kukata tamaa maishani.
Sasa hiyo kitu inanifanya ni feel so inferior kwa sababu unaona ni watoto wanahitaji mahitaji yake na ya kifamilia na siwezi imudu sasa. Huyu ni bibi amelala hapa.
Ningekuwa naeza, ningekuwa naamka naenda natafutia watoto wangu.
Sasa familia hii inawataka Wasamaria wema kujitokeza kuwasaidia, kwani janga la korona limeifanya dhiki yao kuwa kubwa zaidi. Nayoma Sampao, NTV.